Inaingia. Inaingia. Hata hakika namna hii anaona kama tayari mbuzi wa malaka malaka, na hajafanya mara moja.
Amina.
Si utafute mti?
Yes.
Halo?
Amen.
Hajaona mara hii?
Mara moja.
Unataka uwe mfanya biashara mkubwa. Wewe unaangalia season za ngumi. Wewe unajichanganya, unapata shida.
Hapo sasa. Hapo.
Mfanya biashara mkubwa atalii na wafanya biashara, ataangalia biashara inafanyikaje, watu wanafanyaje. Lengo lake ni ile miti iliyochubuliwa. Hivi sasa naongea na watu hapa.
Amina.
Anaangalia miti iliyochubuliwa. Mimi siwezi kuangalia. Mimi nitaangalia ubili bwana. Nitaangalia watumishi, ndio miti yangu iliyochubuliwa ili kutengeneza maono. Unataka kuwa mchungaji, unaangalia ngumi, unataka kupigana na nani?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Unataka kupigana na nani?
Hapo sasa.
Watu wasijue ile picha inatengenezeka. Ndio maana sometimes mtu apiga mke wake, shon, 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 amemkanyaga mke wake. Kumbe ameangalia picha za ngumi.
Amina.
Amempiga na kwani zimejengeka kwenye ufahamu. Yaani hata akitembea namna hii anaona shen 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 shen. Si mnakumbuka nilieleza kule Marekani mtoto mmoja alimuua mwenzake. Lakini wale mawakili walivyokuwa wanazungumza wakasema huyu mtoto amerushwa akili na vipindi vya television.
Amina.
Alikuwa akiangalia matukio ya kikatili. Kwa hiyo yale matukio na visu na nini nini, mnawekega watoto wenu, mtakuja kuvuna mabua tu. Kachukua kisu, ameangalia muda mrefu, kwa hiyo imeumba. Sasa anaingiza kwenye matendo sasa.
Yes.
Kwa sababu anayo, ametoka nje, TV haipo, ila sasa ndani yake amesha yuko full package.
Amina.
Akaribu shosho cha mwenzake chali.
Amina.
Kamuua mwenzake. Kwa nini? Ameangalia miti iliyochubuliwa.
Amina.
Malaka malaka.
Yes. Amezalisha.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kama unafikiri na kutania, we mwenyewe ni shahidi hapo ulipo. Mambo unayoyawaza mara kwa mara ndio yanayokuvuta. Hawezi kuvuta na kitu kingine.
Kabisa.
Ukimkuta mtu anawaza utumishi mara kwa mara, unamshika, unamvuta. Na unamvuta wapi? Kwenye hizo hali.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Ukimkuta mtu anawaza biashara sana, yani kani biashara zinamvuta, zinapeleka kwenye hiyo hali. Zitamuingiza tu. Atake, asitake. Wanaofanya biashara na kufeli, maana anaona anageuka. Anaona utumishi anageuka. Anaona kilimo. Hawa ndio wanaofeligi. Hawa wanafeli asubuhi tu na mapema.
Amina. Amen.
Mwezi kuna mcholo?
Kuna mcho.
Mwambie unaona? Mwambie una lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu ni haya maono ya mambo unataka yatokee. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukienda usikojua utaishia usipopajua. Swali, unajua unakokwenda? Unajua kwamba unataka uwe na familia ya aina gani? Unataka uwe na biashara za aina gani? Hujui, basi utatokea usipopajua. Basi kama hujui, subiri tu matokeo yoyote yale sasa. Hivi naongea na wana wa Mungu wanaonisikia kweli hapa? Au mnataka nenda Ulaya na uendi ngo mpaka uelewe hizi sauti?
Amina.
Wana wa Mungu mnanisikia? Mama mwenzako weka mcholo. Mwambie tena weka mcholo. Na hapa lile swala la meditation huwezi kuliluka. Lile ambalo mtu atakiwa kukaa mwenyewe aanze kuona. Anaatamia mayai mpaka yatotolewe. Wangapi mnaamka kwenye mayai siku ya 10, ya 15? Anayaacha yanakufa. Ukiyaacha hata kama umeatamia siku 19 bado siku 3 yanaharibika. Ndio maana sasa wana wa Mungu lazima mbebe lugha ya Mungu. Kama ni jambo unataka litokee, hakikisha ukiamka hilo, ukitembea hilo, ukiongea hilo, mpaka midomo yako ichezecheze. Acha kupoteza muda. Kuna jambo ukiliweza, Siku moja inabadilisha historia ya maisha yako yote kuliko kurukaruka kama ndege kwenye kila mti. Halo? Halo tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wangapi mmenielewa?
Amina baba.
Hasa wangapi mko tayari kuchukua mazoezi haya? Maana ni mazoezi. Paulo anasema mazoezi ya mwili yafaa, ya kiroho yafaa zaidi. Haya ni mazoezi ya kiroho. Kukaa mahali hivi kwenye kiti, alafu unaona si unafukuzwa kodi, alafu unaanza kuona umekaa kwenye nyumba alafu imefungwa AC. Hiyo ni sauti, hiyo ni lugha ngumu. Mtu ataona tu ataanza kulalamika. Yaani yule baba analomba yule kataungua kanyumba kenyewe, anza kumlaani nyumba ya watu. Kama kenyewe si kangeungua tu aka analinga sana, amenitolea vitu ndani. Achana naye, ukiongea unapoteza muda na hamna msaada. Wewe kaa anza kuona, hasa umekaa dining room, uko na watoto wako, halafu unaambia Baba Mungu nakusihi, maisha ndio nayataka. Halafu unabaki hapo. Ukikaa unaona hapo. Ukisikia unasema kwamba yani hali ni mbaya, wewe uko pale tu. Uko pale. Mpaka Mungu asema sawa. Yesu akatoa mfano akasema, akatoa mfano wa kabaila mmoja, akasema alikuwa akimwendea endea mwanamke mmoja, alikuwa mwanamke mmoja akimwendea endea mara kwa mara. Yule bwana baadaye akasema huyu mama ili asinichoshe nitampa. Ili asinichoshe nitampa. Sasa Yesu anasema angalieni huyu tajiri dhalimu. Kama inafika hatua naamua kuwapa baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo kukosa ni kukosa msimamo. Hebu sema kukosa ni kukosa msimamo. Halafu siku zote unapoanza kutengeneza mambo, hali ndio zinapobadilika. Okay. Mnamkumbuka Elisha na Gehazi? Tuko sawa eh? Na Obadia. Elisha yuko ndani anamuomba Mungu kwa habari ya mvua. Ameomba mara ngapi? Wanaosoma Biblia. Mara 7. Sawa eh? Aliomba mara ngapi? Mvua. Umemsikia kibadilisha maombi? Halafu alikuwa anamwambia Obadia, kaangalie. Obadia anakuja angalia. Mzee bado anaendelea, anaendelea. Kaangalie tena. Bado anaendelea mpaka mara 7. Wewe mbona umeacha njiani, hujaona dalili? Bwana mimi nishaomba sana. Bwana atatenda. Anajifariji. Achukua na uji wake, kwich, Bwana atafanya. Umechemka. Siku ya 7 Gehazi asema, Obadia asema, ninaona kawingu kama kakiganja ka mtoto. Elia akasema okay. Sasa maana yake anataka kufundisha nini pale? Omba mpaka upate ishara ya go ahead. Wengi wanajifariji kwamba tayari tayari tayari. Nani aliyekuambia tayari? Unaongea wewe, unasema tayari wewe, ila sio Mungu. Wewe ndio unasema tayari. Mungu amekwambia tayari? Hapana. Kwa hiyo uliyesema tayari havitakuwa, maana ni wewe uliyesema mwenyewe. Omba mpaka upate uhakika, mpaka upate ishara. Na ishara iko hivi, kama kuna jambo unaliomba Mungu muda mrefu, ishara yenyewe iko hivi, mzigo unaondoka ndani yako. Sasa ukikosa maono hupati mzigo. Ndivyo ilivyo. Yaani asina maono hana mzigo. Hivi ni kweli? Ni kweli? Mbona muitikii? Wangapi wanaamini kwamba ukikosa maono mzigo huna? Ndio maana hata kanisani utusema kuna maombi, watu wengine wengi wanakuja wanasubiri mwelekeo wa kanisa. Ya kwao watayachomekea. Baba na hili, baba na hili, na hiki hapa, anachomekea. Yaani ya kwake anachomekea, ila mzigo hana. Mama zako lazima ubebe mzigo. Mwambie na mzigo hauji, unaletwa na maono. Mtu akishakuwa na maono ya kutaka kuwa tajiri mkubwa, itambidiisha kufanya kazi, itambidiisha kumuomba Mungu, itambidiisha. Asiye maono hana mzigo. Akila sawa, hajala, Bwana atatenda baadaye. Hana maono.
Angapi mmenielewa mpaka hapo? Unaanza kugundua hiki sasa kwamba unaweza ukatengeneza biashara kubwa kwenye maisha yako kwa kubaki hapo, kwa kuona hapo, kwa kuomba hapo mpaka huo mzigo uondolewe. Iko hivi, nisikilize, iko hivi. Mzigo mkubwa wa jambo unalolihitaji, hata kama ni kubwa kiasi gani, utakapoomba lina muda na kiwango cha maombi utakachopeleka. Kuna mambo mengine siku 10 yamefanyika, mambo mengine 20, mambo mengine siku 3, mambo mengine siku 1. Kuna jambo tunasema, Baba Mungu leo nataka kulala na njaa, Baba fanya muujiza, fanya muujiza Bwana. Anatokea mtu atakupa 1000 ya unga, imeisha. Ila nyumba, gari, kwa sababu unaona kitu kikubwa inahitaji vitu viwekezo vya kutosha. Kwa hiyo unapiga maombi mpaka mzigo umeondoka. Ukisikia mzigo umeondoka, umepokea go ahead. Hiyo haina namna kuzuiwa. Ila pia usiahirishe kwa sababu vitu vimechelewa. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Haleluya tena. Mwambie mwenzako miujiza haiji kwa kujihangaisha, ila kwa kuelewa sheria za ufalme. Basi. Kuna vitu ambavyo nikijifunza kwenye Biblia nagundua wana wa Mungu wengi tunajihangaisha kwa mizigo mizito sana. Mizigo mizito sana na haina majibu. Kwa nini? Hatuelewi sheria ya kiroho. Hebu sema sheria ya kiroho. Sema sheria ya kiroho. Okay. Wachawi, hebu sema wachawi. Ili mpaka ifike hatua aweze kupotea, amejaa maarifa ya kishetani. Tuko sawa? Anakuja hapa kwenye ukuta, kija anaondoka. Umeelewa eh? Amejaa maarifa ya kishetani. Wewe ukikosa maarifa ya Mungu huwezi kufanya chochote. Tuko sawa? Wale wanafundishwa tena hatua hatua hatua. Mchawi hata si unaona watoto wanatoka watoto wadogo kwenye uchawi Si unaona tunakuwa tunawakamata hapa watoto vinatoka kwenye uchawi Vinafundishwa vile vinafundishwa namna kufukua kaburi, kumtoa maiti kwenye kaburi, vinafundishwa. Vinakuwa kwenye hiyo kozi mpaka akifika umri kama huyu mama hapa. Hey, gwiji linaloga na uliambia kitu. Limepita kwenye vyuo vya maarifa vya kishetani, linaelewa nikitaka nipotee nafanya hivi, nikitaka nipae juu nafanya hivi, nataka niwapige usingizi niwakalie leo mundani nifanyeje, nataka niwapeleke kiwalani wakakate mpunga niwafanyeje. Ana maarifa. Anakuja weka begani kiwalani, piga kata mpunga, baadaye nakurudisha. Ndio nimechoka, nimechoka. Umechoka? Kumbe ulikuwa kiwalani unakata mpunga. Wale wamejaa maarifa ya kishetani. Hebu sema ya kishetani. Wewe kwa nini usije maarifa ya Mungu? Na kama mnavyojua shetani hajawahi kuumba kitu hata hichi kimoja, ila vyote ameiba kwenye ufalme wa Mungu akatumia yeye. Wana wa Mungu tumeaminishwa, kuna baadhi ya mambo tumeaminishwa ni uongo, ni uchawi, ni ushetani. Ila ombeni, ombeni, ombeni. Omba sawa, lakini Yoshua anaambiwa ukitaka ufanikiwe, ukitaka ustawi, uyatafakari maneno haya. Hajaambiwa omba, akaambiwa uyatafakari maneno haya. Ni nani mwenye uwezo wa kukaa na kutafakari muda wa kutosha? Maana Yoshua anaambiwa ili ufanikiwe utafakari. Wewe unataka kufanikiwa, unaomba sana. Mbona tofauti yake sasa, matatizo yalivyo makubwa. Wanaotaka kufanikiwa nyosha mkono juu. Hata mimi nataka kufanikiwa. Nyosha. Sasa kama unataka kufanikiwa, unaomba muda mrefu au unatafakari muda mrefu? Hakuna jaribu kubwa duniani kama kutafakari. Hilo ni jaribu kubwa. Mtu akishaanza kutafakari, dakika 5 anatokea kwenye vikoba vya wanaomdai. Na hapo ndiko Mungu alipomwambia Yoshua, uyatafakari maneno haya ndivyo utakavyofanikiwa.
Ndivyo utakavyofanikiwa. Yaani manake uko kitandani mwako unatafakari hicho unachotaka kitokee kwenye maisha yako. Uko hapo. Lakini sasa kwa sababu hili ni jambo zito na jambo la kufanikisha, wengi sana wakitaka kutafakari kuna mambo matatu yanayotokea. Aidha usingizi wa ghafla, piu, au kichwa kimuume, au kutokea fujo yoyote ile imchanganye, kwa hawezi kutafakari. Kwa sababu kuna watu wakianza kutafakari namna hii, usingizi wa ghafla, piu, ama kama sio usingizi wa ghafla, mara kichwa kinauma, kama sio kichwa kutokee jambo la kumvuruga, asipate hiyo nafasi kabisa. Ila kwenye maombi anaongea huyo, sasa za kutafakari sifuri. Na Mungu amesema utafakari ndivyo uweze kufanikiwa. Wangapi mmenielewa? Sasa wangapi mna muda mwingi wa kutafakari kuliko kuomba? Sasa nyosha mkono. Ambaye ana muda wa kutafakari vya kutosha kuliko muda wa kuomba. Nyosha mkono. Kwa hiyo nyie ni mabingwa kuomba sana, ila kwenye kutafakari hakuna. Wangapi wanafanya vitu vyote kwa wakati mmoja? Wachache. Mkimaliza tu nduki, hamna kufanikiwa. Na kwa namna nikufundishe, utaniuliza mchungaji, na tafakari nini sasa? Tafakari inayozungumzwa hapa ni ile nyumba unayoiona kuipata, unakaa umemwomba Mungu afu unakaa unaitafakari humu. Umekaa hapo unaiangalia humu, wewe unaiangalia. Hiyo ndio tafakari yenyewe. Unavyoiangalia inakuvutia, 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 inakuvutia. Baadaye hiyo kazi yake inatengeneza nguvu za kuanza kufanya vitu ambavyo vitapelekea kuleta fedha kwa sababu ya hicho. Usipokuwa na maono huwezi kujizuia. Halo, wasio tafakari hoye. Mama Joeli, mwanangu, ukimaliza kuomba unatafakarigi muda wa kutosha? Eh? Unatafakarigi nini? Ila kwa muda mrefu sana. Unaamini maisha ulionayo ni matokeo ya tafakari kubwa. Uje hapa nyote mlioko hapa mnaishi sawa na mawazo yenu. Kwa hapa nikitaka tu niwajue ni mawazo yenu, nikiwaangalia najua mawazo yenu. Hauwezi ishi nje ya fikra. Utaishi katikati au utaishi ndani ya fikra zako. Haya. Ni nani anayewaza hapa kununua Costa sasa hivi? Hauoni hata mmoja. Unajua kwa nini huoni? Kwa sababu anawaza maisha haya anunue Costa sasa hizi. Maisha haya. Lakini ukiuliza ni nani anaweza kupata 5,000 sasa hivi? Watu wote au wachache. Wengine 5,000, wengine 10,000, wengine 200,000. Lakini ukianzia milioni 10 kwenda ni wachache wenye kuwatafakari hicho. Kwa nini? Wanaona kabisa hii jambo ni gumu sana. Halo? Halo? Aliye dhaifu asemeje? Aliye dhaifu asemeje? Hiyo ndio lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu ni kusema mimi nina nguvu. Lugha ya Mungu ni kusema mimi nimetoka mautini nimeingia uzimani. Lugha ya Mungu ni kusema ninacho kile Mungu amenipa, ninacho. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Watu wakikwambia wewe ni maskini, na mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Lakini ukisema hivyo anakuambia wewe maandazi ya watu hujalipa wiki mbili, wewe ni tajiri gani? Hiyo sauti kazi yake inakuja kukushushua ili uondoe kwenye position. Amen. Wana wa Mungu mnanisikia? Mwambie mwenzako maono ni lugha ya roho. Mwambie usemi wako ni lugha ya roho. Mwambie utendaji wako ni lugha ya roho. Hivyo vyote ni lugha za roho. Yakobo anasema ukitenda, ukiomba bila imani yenye matendo imekufa. Akasema kama wewe una imani isiyo na matendo, Acha mimi nikuonyeshe imani yenye matendo. Ngoja nikwambie kitu. Wachawi ndio wajanja tu. Nashangaa na Mungu anakosea sana. Wachawi ni wajanja. Mchawi anakusubiria unapita na mgauni wako, anachukua udongo. Ile inaitwa imani yenye matendo. Anachukua udongo. Wewe si ushaondoka zako? Anaenda kushughulika na udongo, wewe ushaondoka, utakiona huko. Alafu anaona kwamba tayari shughuli imeisha. Ila wewe kuna vitu huwezi kuvifanya maana ushaaminishwa ni uchawi. Ndio maana unapigwa asubuhi kwa una imani haina tendo hata moja. Amen. Amen. Una imani yenye matendo kweli? Mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu. Muulize Yesu, muulize Yesu. Yesu ni Mungu, akatema mate kama tulivyosoma, akampaka kipofu, halafu akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Kuna mahali panahitaji matendo, imani yenye matendo, mahali pengine panahitaji imani peke yake. Ndio maana kuna mahali aliwashika tu macho akawaambia mmepona. Mahali pengine aliwapaka mate akawaambia kanaweni. Kuna jambo sometime unatakiwa kufanya wewe kitu fulani. Yaani kuna wakati ukiwa pamoja na imani kuna kitu ukiwa ufanye wewe. Ila umeaminishwa maombi peke yake tu. Ni kweli ni maombi peke yake, lakini kwenye Agano Jipya tumkimwangalia Yesu, kuna wakati aliomba na kuna wakati alifanya imani yenye matendo. Kwa nini? Anaelewa lugha ya Mungu sio lugha moja. Njia ya Mungu sio njia moja. Ila watu wamekalili njia moja, maji ya upako kila saa, maji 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 maji. Hiyo sio njia ya Mungu. Njia ya Mungu haitambulikani na iko ndani yako. Amen. Mwambie na iko ndani yako. Mwambie njia ya Mungu iko ndani yako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Okay, siku moja nikiwa hapa kanisani, basi pale nyumbani kwetu kulikuwa na mganga amekuja. Kuna kanyumba kanapendwa na waganga kale kale, sasa safari hii nitakabomoa. Sasa wakati tukipita ndio kako hapo. Mganga huyo akiondoka hajakaa muda mrefu amekuja mganga mwingine. Akiondoka hajakaa muda mrefu amekuja mganga mwingine. Sasa siku niko hapa nikamwambia mke wangu, nimesikia hiki, ukifika pale kwenye yale makuti ya yule mganga fanya hichi. Sio uombe, nimempa tendo yule pale. Nikamwambia ukifika fanya hivi, shughuli imeisha. Nimesikia nikiwa ofisini. Sasa wewe ushaamini kwamba ombi tu, thubutu aondoke. Alivofika akafanya kama nilivyomtuma. Siku hizi kafungasha. Kwa nini? Lazima uelewe hapa tunataka kutenda au kuamini peke yake. Kuna tendo na kuna tendo la imani. Naongea na watu hapa. Okay, siku moja mtu mmoja akatupigia simu na mke wangu. Anataka aje kwetu. Lakini rohoni tukashuhudiwa sio mtu salama. Nikamchukua mke wangu, nikamwambia njoo. Tukachukua maji, tukapiga maombi, tukanyunyiza kwenye geti. Kama akivuka hapa na uganga wake umeisha. Akapotea njia. Na anakujaga nyumbani. Maana anasema ongea. Akafanyaje? Akaja mpaka nyumbani kwenye mchanga, nyumba haioni. Siku nyingine mimi si nimekuja mpaka hapa. Nikamwambia ndio, lakini siku umekuja vibaya. Ndio maana hujaona hapa. Safari umekuja salama. Lakini tulichukua maji tukaomba, tukayamwaga kwenye geti. Wewe unazidiwa na mchawi. Anachukua tu kanguo kako anakufunga funga funga. Wewe kuombea vitu vyako unaona huna imani. Mtu anachukua tu kiuzi hichi anashughulika na wewe. Mimi nina imani bwana. Wewe utaona kazi. Lazima tujifunze lugha ya Mungu. Hebu sema lugha ya Mungu. Nikupe mfano mmoja. Siku moja Yeremia anamtuma Seraya aende Babeli. Anamwambia Seraya, Seraya nenda na hichi kitabu. Yeremia ameandika laana kwenye kitabu. Kimejaa laana, kitabu kizima kimejaa laana. Akamwambia nenda nacho mpaka Babeli. Ukifika ukasimame kwenye mto wa Babeli, halafu uanze kusoma haya maneno. Ukimaliza kuyasoma haya maneno, tumbukiza kwenye mto.
Halafu anasema kikishaingia kwenye mto useme kama kitabu hivi kinavyozama ndivyo Babeli umezama. Angalia mijitu yenye akili ya kiroho hayo. Amebeba kitabu kina matamko ya uovu. Alivyomaliza kuyasoma Seraya akakiingiza kwenye maji na akasema kama kinavyozama ndivyo Babeli unavyozama, akaondoka zake. Hiyo ni imani yenye matendo. Sasa sio angeombea tu Yerusalemu, Baba na udidimiza Yerusalemu, sijui Babeli, didimia, au didimii ngo. Au didimii ngo. Kuna jambo tukikufanya tendo. Je, wachawi mnalogaloga sana hapa, mnapamwaga maji. Atakaye kuja leo hapa amepofuka macho. Ila wewe kwa jina la Yesu ujui njia ya Mungu sio unavyofikiria wewe. Halafu Mungu yuko hivi, kuna kitu anaweka ushuhuda ndani ya roho yako, anaweka ushuhuda, fanya hiki. Ila kwa sababu ushazoezeshwa mambo ya kishetani kwamba ni uchawi sio kweli, utaona. Ndio maana mimi hata kwenye kazi nilikuwa semi Baba Mungu ninaomba kazi. No, siombagi hivyo. Ninakuagiza kazi fulani, nahitaji kabisa wewe kazi fulani nakuagiza njoo, na wewe kazi fulani njoo, na wewe njoo, njoo. Na ipointi kabisa ili ikae kwamba imeitika imekuja. Ila wewe Mungu Baba nibariki, niinue Bwana, bariki. Baraka ni zaidi ya 8,000 kwenye Biblia. Mwambie mwenzako imani yenye tendo inaponya. Mwambie tena imani yenye tendo inaponya. Mwambie tena inaponya. Nikupe mfano mmoja. Juzi pale nilivyoenda Tanga, nimekuta watoto kwenye nyumba fulani wameonewa na mashetani muda wa kutosha. Sasa mimi nikawaombea, nikasema mimi ninaondoka, ila sitakuwepo hapa muda wote. Nikawaombea, afu nikaondoka zangu. Usiku huo huo wengine wakalipuka mashetani tena. Nikapigiwa simu. Nilivyokuja nikawaletea, nikamwambia nileteeni maji kwenye chupa za maji, weka hapa. Nikawaombea, afu nikaombea yale maji. Nikamwambia sasa kila mtakapokunywa maji hawezi kugusa maisha yenu yote mpaka kesho. Tuko sawa? Tuko sahihi? Wanangu, natamani muwe na maono, tuwe na maono ya Mungu, tuwe na lugha ya Mungu, tuelewe Mungu anatendaje kazi, anafanyeje kazi. Hapo nilikuwa namshuhudia Ade. Leo kuna pastor rafiki yangu alikuja. Akaniuliza, mimi sijawa mchungaji, sijawaza kuoa, yeye ni mchungaji. Yaani sijawaza kuoa, ni kijana, yeye ni mchungaji. Nilikuwa namueleza Ade. Sasa yeye kutoka miaka hiyo ni mchungaji. Lakini mpaka sasa labda washirika wake kanisa Jumapili, labda kama hivi mlivyo hapa mpaka sasa hivi. Nikawa namwambia Ade, unafikiri Yesu hampendi? Unafikiri Yesu ana bifu na yeye? Kwamba mimi nampenda yule, wewe sikupendi. Nikasema anampenda. Ila yeye huo uumbaji umewekwa ndani. Sasa asipojua namna ya kuinua basi. Alafu ananiambia nataka nije nijifunze kwako. Halafu ni mtu aliyekaa kwenye huduma miaka zaidi ya 17. Mimi ni mtoto bado katika huduma, ni mtoto mchanga sana. Sasa nataka kajifunze kwako. Sema kwa nini? Sasa mimi naona kuna vitu vinakwenda, una siri gani? Nikasema hajajua tu, tofauti ya mimi na yeye ni maono tu basi. Tofauti. Tuko sawa? Tuko sahihi? Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Si nyie wenyewe mnakumbuka? Tulikuwa tumeweka mabati mpaka hapa, tulikuwa tunakaa hivi, ila jengo limeenda mpaka kule. Tulikuwa tukiangalia hizi bati, hela za bati shingapi? Mamilioni. Tupataje? Itapatikana. Penye maono ndio penye njia. Hakuna maono umekufa asubuhi. Leo limeezekwa lote na litaisha kuta lote, na kama tunavyosema panajengwa gorofa, gorofa hapa inajengwa. Hakika kabisa. Kwa nini? Siwezi kuongea kitu ambacho sikiatamii. Utashangaa tu siku moja greda linarusha mabati bondeni huko, nguzo zinawekwa hapa. Gorofa, kanisa juu, chini vyumba na maofisi na kila kitu kiko chini. Ukija chini huku hapa nishaona supermarket kubwa iko chini hapa, ingawa kanisa liko juu. Kwa hivi vitu vitatokea kwa sababu niko na maono, maana ni lugha ya Mungu.
Aminini ninachowaambia. Ni nani aliyekelwa na mchango wa kujenga kanisa hapa? Nani aliyekelwa hapa? Leteni mchango. Vinakwenda haviendi? Issue sio fedha, issue ni maono. Maono yakiwepo, fedha itakuja, itasikia sauti ya maono, itakuja. Hakuna maono, hakuna hela. Utalalamika asubuhi, utalalamika mchana, na nishakueleza Mungu hana huruma kama unafikiria mama Mungu ni wa huruma. Watu wamekudanganya. Mungu ameweka sheria zake. Hana huruma wala hana hasira. Yeye yuko ameshaweka mambo yake, anakusubiri wewe. Ukifiti kwenye vigezo unapokea, hujafiti upati. Kulalamika kusaidii. Mwambie mwenzako beba lugha ya Mungu. Mwambie tena beba lugha ya Mungu. Mwambie beba lugha ya Mungu. Ndiyo. Na ukisikia ndani yako unashuhudia jambo la kutenda la imani, usisite. Kuna watu hapa Mungu anawaambia fanya hiki, fanya hiki. Kama la kichawi fulani hivi. Hawa wachawi wenyewe wameiga. Wewe mwenyewe ndio mchawi konki sasa. Sisi ndio muulize West. Alimwambia mchawi andika chini hapo. Aliandika hajaandika? Alivyomaliza yuko kuzimu anapiga mzigo huko. Lile ni tendo la imani. Mwambie haya, andika mwenyewe jina lako hapo. Naandika. Mwajuma Ndala ndefu, andika lingine. Tarehe ya kufa andika. Maliza yote, maliza. Halafu sema anakufa siku kadhaa. Mkufa. Amemaliza kazi. Hiyo inaitwa tendo la imani. Na siku ilivyofika kameza chupa, kwa heri. Ni wewe tu ambaye unaelewa kwamba haviwezekani. Ni wewe tu umeshawekewa pazia. Mwambie mwenzako ondoa pazia uone maono. Kuna kitu nakikataa kwenye maisha. Haya maisha ya kiasi kiasi umeinama utafikiri unataka kuanga. Hayo sitaki. Mwambie mwenzako hayo kataa. Mwambie hayo kataa. Mwambie mwenzako hayo kataa. Simama kwa miguu yako.